Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa usalli wa usallimu ala nabiyyin khairul wara ar-rasulul mujtaba. Ma lilmuslimina siwaka hisnun idha ma durru massahum wa naba. Walau hafidhu sabilaka kana nuwaran wa kana minan nuhusi lahum hijaba. Wa usalli wa usallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na utashi wake ametujalia kukutana katika viwanja hivi vitukufu, nia, malengo, madhumuni na shabaha si nyingine bali ni kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini tunamtakia rehema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatujakutuma ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallama isipokuwa tumekutuma ili uje kuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Kwa hiyo sifa ya kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lam tathbutu illa liman kana qalbuhu mutma'innun bil iman, haijathibiti isipokuwa kwa yule ambaye moyo wake umetulia katika imani na nuru ya Uislamu. Walidhalika tajidun ala anna Allah subhanahu wa ta'ala qad athbata fi qawlihi hinama qal, ndiyo maana utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha jambo hilo wakati aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala jaa alhabibu fil wujudi yatiman wal kauni fi darbi adh-dhalami saqiman ya man amantum billahi wa rasulihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Fahadhihi alqadhiya min ahami alqadaya fi hayati almuslim. Qadhiya hii ya kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni miongoni mwa kadhia muhimu katika maisha ya Muislamu. Ni miongoni mwa kadhia muhimu kwa sababu gani? Li'annahu tarfa'u darajata almuslim min alislami ila aliman. Ni miongoni mwa kadhia muhimu ambazo zinainua daraja la Muislamu kutoka katika daraja ya Uislamu kwenda katika daraja ya nini? Ya iman. Lidhalik kullu man utusifa bisifati al-imani fi qalbihi falazim an yusalli ala al-habibi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha yathbutu qawla Allah qawla ar-rasul sallallahu alayhi wasallam hinama kana ma'a ashaba, wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa amekaa na masahaba zake, yauman saalahu, walimuuliza, hal sayati qaumun afdal minnana ya Rasulullah, hivi hata siku moja itatokea wamekuja watu wakawa ni bora kushinda sisi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Liannana aslamna ma'aka wa jahadna ma'aka, kwa sababu sisi tulisilimu tukiwa na wewe na kwa juhudi zote tulipigana jihadi zote tukiwa na wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal sayati qaumun afdalu minnana ya Rasulullah?
Hivi watakuja watu baadaye, wao watajiita na watasema kwamba wao ni bora kushinda sisi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na'am, sayati qaumun min ba'dikum. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atawaambia ndio, watakuja watu baada yenu ambao watakuwa ni bora kushinda nyinyi. Watu gani hao? Amantum amanu biya walam yarawni, ni wale ambao walioniamini mimi ilhali hawajafanyaje? Hawajaniona. Wa nahnu nuthbitu ala annana nu'minu bika ya Rasulullah, na sisi tunathibitisha kwamba tumekuamini wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ittiba'an awamir Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Idhan yaquluna ba'dhu al-ashkhas ala annana qad nasinaka ya Rasulullah. Baadhi ya watu wanasema kwamba kufanya ihtifali ya kumfurahikia mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ataqid ala annana qad nasinaka ya Rasulullah, kwamba tunaamini kwamba sisi tumekusahau ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa nahnu naqulu laka ya Rasulullah nahnu mushnasinak, kwamba sisi hatujakusahau. Kama nadhkuraka fi jamii salawati al-khams wa fi kulli tahiyya, kama ambavyo tunavyokutaja wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika sala zote ambazo tunazosali katika ibada zetu. Idhan nahnu lan nasinaka ya Rasulullah, bado hatujakusahau ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Lidhalika naqulu ya akramal khalqi ji'naka, ya akramal khalqi ji'naka, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya akramal khalqi qad dhakarna al-yawma liqa'ak, tumekutaja siku ambayo wewe tunakutaja kila siku, tunakutana na wewe kila siku, kana kwamba sisi tunakuona katika macho yetu. Jina al-yawma dhikraka, tumekuja leo hii katika viwanja vyako hivi vitukufu, tunakufanyaje? Tunakutaja. Bilhubbin bilqalbin wa bilikhlasi najaka, tunakutaja kwa mapenzi yote, kwa kupitia nyoyo zetu zote, kwa mahaba yaliyokuwa makubwa ndani ya nini? Ndani ya nyoyo zetu tunakutaja ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni nani ambaye tutakayemtaja kwa wasifu huu pasina wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni nani mwingine tutakayemtaja aliyetufundisha tabia njema isipokuwa wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni nani mwingine tutakayemtaja aliyetufundisha kuimarisha udugu wa Kiislamu kama sio wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni nani ambaye aliyetufundisha kwamba tusichukiane wenyewe kwa wenyewe kama sio wewe Bwana Mtume Muhammad? Ni nani ambaye aliyetufundisha utu wa binadamu katika mgongo wa ardhi hii kama sio wewe Bwana Mtume Muhammad? Ni nani aliyotufundisha na kutujia na manhaji ambayo ndani yake inatuamrisha tusijengeane chuki wala kufanyiana husda kama sio wewe Bwana Mtume Muhammad? Idhan ayuha al-ikhwatu fil iman wa ayuha sadata ash-shuyukh alladhina tasma'una hadhihi as-sawt ar-ramim, irfa'u aswatakum fi hafalat fi munasabat al-maulid sayyiduna an-nabi alayhi salatu wassalam. Inueni sauti zenu na mpaze sauti zenu katika hafla na minasabati ya kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kutaja na kufundisha manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kufundisha mwenendo wa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumieni minasabati kwa kufundisha maisha ya Bwana Mtume Muhammad. Tumieni minasabati kwa kufundisha tabia za Bwana Mtume Muhammad. Tumieni minasabati ya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad kwa kufundisha sira na mwenendo wa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tujenge umoja kwa kupitia sira ya Bwana Mtume Muhammad. Tujenge mapenzi kwa kupitia sira ya Bwana Mtume Muhammad. Tutengeneze udugu wetu kwa kupitia sira ya Bwana Mtume Muhammad. Tuache kufitinishana kwa sababu kwa kupitia sira ya Bwana Mtume Muhammad.
Tujengeane chuki katika nyoyo zetu kwa kupitia sira na maisha ya Bwana Mtume Muhammad. Wabillahi